Usidownload pornography kwa wifi ya msikiti. Inamaanisha kama kwenye vitu positive usiingize vitu negative. Kuna vitu vingine viko blessed tu kwa positive na inabidi tuviache hivyo viwe positive. Roma kwenye mziki wake mara nyingi anakuwa positive kwa sababu anaongelea jamii yake, umeelewa vizuri. Lakini kuna makundi ya watu mengi wanaingiza vitu negative kwenye hivyo vitu positive ili mradi Roma aonekane yuko negative, kitu ambacho sio kweli. So ni ujumbe ambao unakuwa umejificha, lakini tafsiri yake ndio hiyo. Kitu kikiona kimeumbwa positive na kiko blessed hivyo, tukiache kiendelee kuwa tu positive, tusiingize ubaya, kwa sababu mafanikio kwa Masai ni kuwa na ng'ombe wengi sana, lakini sio hela. Masai anaweza kuwa na ng'ombe 70,000, you understand me? Sawa, lakini Dar es Salaam kule ng'ombe mmoja sisi tunamnunulia milioni mpaka milioni 1.5. Ila Masai mwenye ng'ombe 70,000 watoto wake wanasoma shule loko na anakosa hadi ada ya kuwalipia watoto wake. Sio, umeelewa kwa mfano huo? Kwa hiyo la kwanza, mafanikio unaweza ukapima kwa mfano. Lakini la pili, wasanii ambao wanaimba ni kweli, na mimi mwenyewe napenda pia wakiwa wanafanikiwa. Pengine mashabiki wao ni watoaji sana kuliko mashabiki wa hip hop, you understand me? Roma anaweza kufanya show ya hip hop akashangiliwa sana, lakini finally mashabiki wa hip hop ni watu wakuja kutoa tano. Oh, umetisha mwanaharakati pamoja. Ukiangalia huko tuna knuckles nyingi za kupewa tano, you understand me? Lakini Mzee Yusufu akaenda kuperform kwenye muziki wake wa taarabu, kipindi anafanya hela anaotunzwa na wale wakina mama, pengine ukihesabu ni sasa na hela ambayo msanii fulani analipwa kwenye show. So it's depending na aina ya mashabiki, je, ni watoaji? Lakini pia wasanii wa kuimba na wasanii wengine pia sometimes wanapata mafanikio out of music. Muziki unakuwa kama kipengele tu kinachoweka pale, lakini mafanikio yao wanakuwa wanapata out of music. Roma unaweza ukapendwa, lakini wanaokupenda pengine sio watoaji. Lakini msanii anaimba anaweza akapendwa, lakini wanaompenda ma PDG watampitia, watampigia simu, watamuita ofisini, watampa gari, watampa nyumba, watampa nini. Roma unaweza kaitwa tuna manige bwana, napenda muziki wako, afu story ikaisha hapo. Kwa hiyo raia akija kuona mafanikio baadaye wanayazumu hivyo kwamba, lakini hatutaki kuiweka kwamba muziki wa hip hop hauna mafanikio, wasanii wa hip hop maskini. Tusiweke hiyo, haitasaidia sana muziki. Tuiweke tu kwamba it's depending na audience ambayo sisi tunakuwa tunaiface. Ukienda Marekani, wasanii wa hip hop ndo muziki unaopendwa na ndo wenye mafanikio, na wasanii wa rap ndo wana mafanikio. Kwa hata Bongo tunajaribu kuipush. Tulipotoka na tulipo sasa hivi somehow tuko sawa, sababu sasa hivi unaendesha gari barabarani, unapita kwenye mabango makubwa, ma billboard, unakuta matangazo ya Telecom ina msanii wa hip hop anakuwa balozi, kitu ambacho miaka ya nyuma hatukuwa nacho. Kwa hiyo tuko pazuri. Tukichukulia in a negative inaweza situsaidie sana. Tuchukulie tu positive kwamba bwana Maniga, supportini, mje kwenye show, mtunze, umeelewa vizuri, msishie tu kwamba watu asi tulijifunza kupitia waliotutangulia, umeelewa vizuri. Waliotutangulia waliweza kutengeneza njia na we appreciate kabisa brothers sisters ambao walitangulia kwenye hii game na kwenye sanaa ambayo tunakuwa tunaifanya. Ni mara chache sana pengine kutoka mbele ya hadhara na kusema kwamba bwana fulani fulani alitengeneza njia, lakini inside tunakubali. Kwa hiyo tunaamini hata sisi pia tunatengeneza vijana wengi sana. Mimi napita mtaani nakutana na Roma wengi sana. Unaangalia kabisa unaona sawa anaweza sio Roma exactly, lakini ana ile itikadi, umeelewa vizuri, ana ile itikadi kabisa ya Roma. Kwa hiyo naamini ndani ya miaka 10 ambayo nipo kwenye game na zaidi, nimesha inspire watu wengi sana mashuleni tofauti tofauti. Sometimes unatumiwa demo na artist, ukisikia the way anavyo sound, unajua mtu yule fanana ni ngumu kumnotice, lakini unaona kabisa huyu anapita mule mule, anavyojaribu kuandika, anavyoomba ushauri. Kwangu mimi nakipokea kama kitu kizuri sana na ndio utajiri mkubwa sana kwamba hata siku unakufa au haupo unakuwa umeacha legacy. Sawa, lengo letu tutengeneze Roma wengi kwa sababu Roma anafanya kitu positive. Hata Roma akisema anakaa pembeni, basi wale wengine waje waendeleze kile kitu alichokifanya Roma in peaceful, yani unajua ile sio anatokea dogo tena anashindwa kurespect Roma alichokifanya kwa kipindi chote, anaanza kumnyea tena, wakati alitakiwa aendeleze pale Roma alipokuwepo. Anatakiwa aone kwa jicho hilo kwamba Roma alifanya kitu hiki, Roma alifanya Tanzania Mathematics 2030, KKK mpaka Mazimbabwe manini. Kwa hiyo brother alipopaacha hapo, ngoja mimi nipaendeleze. Nadhani na sisi pia tulichofanya, tuliwaona watu wamefanya, umeelewa vizuri, kina Professor J, na sisi tukaja tukaendeleza pale katika njia tofauti. So anataka atokee mwingine naye anaendeleza pale pale. Lengo tuweze kuielimisha jamii, lengo tuweze kunyoosha taifa, tukae katika mstari ambao uko sahihi, ili kila siku mtu apate maendeleo yeye mwenyewe na taifa kwa ujumla. Toka naanza muziki wangu sikuwahi kusemaga kwamba bwana sasa hivi natoa ngoma hii. Kwa hiyo siwezi kubadilisha hiyo system. Yaani watu walilalaga tu afu akaamka akashangaa viva Roma viva, akapokea, you understand me. Wakalala tena wakaamka akashangaa tu mathematics. Sijawahi kuwa msanii wa hivyo kutoka mbele ya hadhara bwana kusikiliza watu wanasema nini bwana, jamani sasa sikilizeni. Leo usiku ndo naenda kukaa chini nataka niandike nyimbo inahusu hivi na hivi na naitoa Jumatatu. Na siamini katika usanii huo. So na vitu vingi kichwani vya Ya kuweza kudeliver siku isiyokuwa na jina, siku yoyote watu watapokea mzigo wowote. Mashabiki ni watu wa kuwasikiliza, lakini si wa kushindana nao sana kwa yale mawazo au maoni yao ambao wanakuwa wanayatoa. Unasikiliza na wewe unachezesha. Sababu kuna kipindi nilifuliza sana kuimba nyimbo za hivyo, mpaka media zikawa zinasema wewe niga anaandika taarifa habari, yani huyu kila akiimba yeye lazima tu ataje bunge, lazima waziri, lazima aueue. Sio msanii flexible, yani hana flow, hana mashairi ya kubadilika kuimba kitu kingine. Basi Roma akaamua kubadilika, akatoa makatali, mausimsahau mchizi man, watu wakarudi tena. Cheki anachoimba sasa hivi, anashindwa kuimba siasa kule tulikomzoea. Kwa hiyo ukiendekeza sana hivyo si utakuwa unaumia kichwa. Inakuwa kama ule mfano tu kwamba baba akapanda punda, anamwambia bwana unamdekeza mtoto, akashusha anamwambia hivi hivi na. Kwa hiyo kichwa kitakuwa kiko hivi. Sometimes you have to stand on your own, amini kwa unachokifanya. Zimbabwe was babu kubwa, mitandao ya kijamii iliua kabisa, imetoboa views milioni, kitu ambacho ni nadra pia kwa watu wengine wengi hasa wa muziki wa hip hop. Kwa hiyo tulifanikiwa na ni ngoma bora kabisa kwenye show katika swala la performance. Kibamia same like. Noma kabisa, views milioni, ikabutua vizuri na ni ngoma ambayo inapokelewa vizuri kwenye show, ngoma ambayo imekuja kuniintroduce package nyingine kabisa ya mashabiki. Leo hii una perform sehemu kwenye Kibamia unasikia ladies now wana make some noise. Tofauti na Matanzania, ma Mr President ni maniga tu. Na hilo baby ambayo itashangilia Mr President ukiangalia unaona huyu Fatuma ama Salumu. Kabla kuwa mke wangu alishakuwa rafiki yangu miaka mingi sana. Kwa hiyo Mama Ivani ninamjua na mimi nimebarikiwa kuwa na jicho tu la kusema huyu ndiye anaweza kufanya kitu hiki. Afu bahati nzuri nikiisigi hivyo naona kitu kinakuja kinakuwa hivyo kweli. Kwa hiyo nilimwamini kwa sababu nimekaa naye kwa muda mrefu. Najua anayesema. Anaweza kaja studio akasikiza demo zangu 6 akasema hii ndiyo itoe, afu hii sio usiitoe. Nikambishia afu nikaitoa ile ambayo ameikataa na ni kweli nikaona sio. Na ile ambayo ndiyo nikatoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasikia na jicho, namwamini. Namwamini, alafu ni mtu ambaye nikimkutanisha hata na watu najua jinsi gani anaweza kuongea. Kwa hiyo ikawa rahisi kufanya. Naweza nisimwamini kwamba eti siku nyingine Roma asiimbe afu nimwachie aachane yeye, huko sitamwamini sana. Lakini kwa swala la interview nzuri, na alipofanya kwanza nikatumia clip nikaona yes iko poa. Nikampa go ahead, endelea kufumua. Fumua na akafumua kweli. Kwa hiyo na jicho la kumtazama mtu kwa haraka haraka nikagundua anaweza kufanya kitu.
Asante sana. Asante sana kwa kwamba utizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Syli Classic TV. Hakikisha kuwa umesubscribe, like na comment. Acha comment yako kwa ajili ya kujua kile ambacho kinaendelea. Hakikisha pia umemsambazia na rafiki yako ili naye aweze kuona. Of course mimi ni J Waladha, Mikanda Mizaravi, MC Super Brand. Niko na my brother from another mother ambaye ni Roma, lakini pia behind the camera yupo Syli Classic, na upande mwingine wa sound niko na Joe Maxi. Kwa hiyo asante sana na kwa kuendelea kuwatch vitu vikali vinadondoka. Ushasoma eh? Asante. Hala.